Hey, good morning. Siwezi sema jina yangu. I hope naongea na TW, True Watchdog. So, iko hivi. I have something to say. Na hiyo kitu inanisumbua. So, what I want is peace. Mimi nataka kukuwa na amani kwa sababu kitu inanisumbua. Ita sound weird, yes, but I have to say it. Ni kuhusu Chira. So, mimi sijai kuwa fan wa Chira. Yes, sijai kuwa fan wa Chira. Hata sijai kuwa nafuatilia stories zake social media nini vitu kama hizo. And tujai kutana na yeye, mi si relate na Chira, sijui kwao, anything about Chira mimi sijui. Hata vile alikuwa famous ndo sijui, ndo nilisikilia tu social media. Alikuwa famous through that accident yenye ili happen. So what I want to say is, 3 days ago niliota about Chira. Yeah, niliota about Chira. Na hiyo dream nita explain vile ilianza kwa sababu it's so scary. Na sikuota mara moja, niliota mara mbili. So I will start with the first dream. Dream ya kwanza niliota about Chira. Nilikuwa kwa msitu, nilijipata kwa msitu. It was very dark. Kwa hiyo msitu ilikuwa very very dark. So kwa hiyo msitu nikakuwa ninatembea nikielekea, nikienda tu mbele, like niende nipate maybe nitapatana na barabara ama pali kuna light nitoke kwa msitu ndani. So vile nilikuwa natembea, but nilikuwa naogopa. Nilikuwa naogopa sana nikitetemeka nikienda. So the more nilikuwa nasonga nikakutana na mtoni na mto. Kwa hiyo mto hakukuwa na bridge ile ya kuvuka. Hakukuwa na bridge, sijui inaitwaje. Bridge, yes, bridge, nitasema bridge ile yenye watu wanatembea hivi juu ukivuka kwenda kwa, ukitoka kwa mto yani ucross. Si hakukuwa nayo. Sasa nikasema nitavuka aje? Na hiyo mto ilikuwa kubwa, haikuwa ndogo. Nikasema nitavuka aje? Nikasema acha nikakaa chini, nikasema acha nikae hapa chini. Maybe kuna mtu atapita hapa anionyeshe vile watu huwa wanavuka nini, wanavuka hii mto. Na ukumbuke hapo ni kwa msitu, nilikuwa kwa msitu. Nikaketi chini. So mimi kuketi chini, nikaanza kusikia kwa kichaka, kitu inafanya kwa kichaka, chik chik, chik chik. Nikashtuka. Nikasimama nikaanza kuuliza ni nani? Ni nani yuko hapo? Aya, hakuna mtu anaongea. Nikauliza ni nani? Nani huyo? Kidogo hivi mtu akatokea. Na huyo mtu kutokea, huyo mtu alikuwa very huge. Very huge, na alikuwa anakaa scary. Nikamuuliza we ni nani? We ni nani? Huyo mtu akakuwa anakuja pale niko, nikakimbia. Sikujua vile nilivuka hiyo mto, nilijipata nimecross hiyo mto. Nikakimbia. Sijui vile nilicross by the way, hapo sijui. Nilijipata tu nimepita. Nikakimbia. So kukimbia kulikuwa na mbele yangu nilikuwa naona light, but ilikuwa kwa umbali. Sasa nilikuwa nakimbia nifike kwa hiyo light. Nikakimbia, nikakimbia. Kukimbia hivyo nikajipata kwa hiyo light. Kufika kwa hiyo light ilikuwa ni mti, ilikuwa a tree, very big tree. Ilikuwa tall and wide. So kufika kwa hiyo tree, huyo mtu huge na alikuwa anakaa dark, hakufika kwa light, aliogopa. Nikashtuka. Huyo mtu kwanza before anifuate alikuwa ananiambia bas, sasa hapa hivi umefika, kuna pale hauna nyuma na huna mbele, hakuna pale unaenda. Huyo mtu dark alikuwa ananiambia hivyo, but vile nilifika kwa light hakuingia. Nikasikia sauti inasema, sauti inamwambia hapa hivi unajua tu hata wewe huwezi ukaingia. Light ikasema hivyo, ikamwambia hapa hivi pia wewe huwezi fanya nini, huwezi ingia. Nikashtuka tena, nikasema he, nani tena huyo anaongea? Nikasema nani anaongea? Huyo mtu hakunijibu, akaniambia tu hapa uko safe, usistuke. So nikasimama hapo hivyo nikangojea mtu alikuwa anaongea kwa light atoke, maybe atanionyesha barabara. Sasa mimi kuendelea kusimama hapo, nikasikia mtu akisema ni mimi Chira. Nikashtuka nikasema Chira? Akasema ee, ni Chira.
Nikashtuka, oh my goodness, natetemeka nikiongeanga hii story. Guy, na story, natetemeka nikiongea hii story. Akaniambia mimi ni Chira. Akatokelezea. Nilimuona tu uso peke yake, but sikumuona kutokea huku kwa shingo, kwa mabega chini, sikuwa namuona, nilikuwa tunaona uso. Akaniongelesha, nikamwambia ninafanya nini hapa, nionyeshe nini, nionyeshe njia mimi nitoke hapa niende. Akaniambia ni mimi ndo nimekuleta hapa, ni mimi nimekupea direction mpaka hapa because I want you to help me. Nikamwambia aje? Akaniambia nimejaribu kuenda kwa watu wengi, hakuna mtu anataka kunihelp. Yeah. Akaniambia nimejaribu kuenda kwa watu wengi but nobody wants to help me. Nikamwambia aje? Akaniambia nimejaribu kwenda mpaka kwa familia but my family, they don't care about me, they don't care about my death. So mi nikaambia Chira, mi nitakusaidia aje na mimi ni stranger tu. Chira akaniambia yes, I want a stranger to help me and I know you will help me, kwa sababu amejaribu a lot of people but nobody wants to help him. So sijui aliwajaribu aje. I don't know if aliwajaribu kwa dream vile mimi amenikujia maje, sikujua hapo. So mi nikamwambia okay, unataka aje? Akaniambia anataka justice. Chira, he wants justice. So nikamwambia aje Chira, mimi siwezi kukufanyia justice. Kitu ya kwanza, I'm not famous. Kitu ya pili, nobody knows me. Kitu ya tatu, mimi sinanga like sina marafiki like nini vitu kama hizo, and I don't have anyone to trust, vitu kama hizo. Nikamexplain, akaniambia but I know kitu tu itakutuma kwa mtu mmoja na that person ndo utamwambia kitu nataka kuambia and najua nitapata justice, of which nikakuja kwako TWD. So nikamwambia okay, what is it? Unataka justice? Yes. Nikamwambia justice aje? Juu ulipata ajali, wewe ulipata ajali, uligongwa na lori. Chira akaniambia no, like kama ana shout, no, mi sikugongwa na any lori. Akaniambia mi sikugongwa na lori yoyote, mimi niliuliwa. What? Nikamwambia Chira, nani alikuua? Akaniambia mimi niliuliwa. Niliuliwa na mtu wa karibu sana. Mtu wa karibu sana ndo alinitumanisha niuliwe. Na that person ako kwa cult. Hiyo cult sijui ni za masacrifice ama ni za manini. Akaniambia huyo mtu ako kwa cult. Natetemeka, aki Mungu wangu, gosh. Aki usiambiane ni mimi, mimi naogopa pia niuliwe. Ninaleta tu message at least nilale in peace. So akasema mimi niliuliwa na mtu wa karibu sana. Akaniambia nani? Akaniambia huyo mtu ni mtu wa karibu sana, ni mtu alikuwa ananisaidia, watu wanaona kabisa huyu mtu ananisaidia, watu wanaona kabisa huyu mtu ni mtu mpoa nini vitu kama hizo, but that person is si mzuri, that person is evil. Nikamwambia ni nani? Chira, niambie ni nani ndio at least justice ikue. Sasa usiponiambia ni nani, hakuna kai natetemeka hadi nasikia kukojoa. Okay. Akaniambia mi nataka tu justice. Nikamwambia niambie ni nani, niambie ni nani at least ndio tujue ni nani, ndio tujue vile justice itafanyika. Juu ukiniacha kwa dark hakuna vile justice itafanyika, vile itakuwa. Chira akaniambia mimi sina amani and sija rest. Akaniambia mimi sina amani na sija rest. By the way, nikamuuliza but I think mtu akikufa huwa anaenda kabisa, hakunanga kurudi. Akaniambia no, a lot of spirits zinatembea huku zinataka justice. So natetemeka. So akaniambia Oh my God, natetemeka, gosh. Akaniambia spirit yake haijarest. By the way, uso yake ilikuwa tu sawa, sikuona alama yoyote kwa uso hiyo time. Alikuwa perfect. Sasa nikamwambia okay, nani alikuwa? Juu mimi nilikuwa nasikia, to be honest, hata mimi aki Mwiti, I'm sorry if Mwiti atasikia, I'm very sorry. Mimi nilikuwa nadhania Mwiti, nilikuwa ni sasa kitu kwanza mimi nilimwambia ni Mwiti amekuua. Akasema no, akishout. Nikashtuka, nikamwambia ni Tizian. Juu mimi ninajua Tizian pia alikuwa karibu sana naye. Akasema no. Nikamwambia Chesoni, no. Nikamtajia majina hapo, akasema no, no, no. Nikamwambia si basi uniambie ni nani, niambie ni nani. Akasema Faustin. Nikamwambia okay, ni Faustin ndo alikuwa. Akaniambia, nikamwambia Faustin ni nani? Akaniambia just go and say Faustin killed me, Faustin, Faustin. Nikamwambia okay, basi nionyeshe barabara mimi nitoke wapi, nitoke hapa kwa hii msitu. Akaniambia umeshafika pale ulikuwa unaenda, na akapotea. Na nikashtuka kwa usingizi, kuamka nikapata ni saa 10 ya asubuhi ya majogoo. Sasa hiyo saa 10 mimi kuamka nikaanza kutetemeka, ikabidi nimeomba, but hata nikiomba I was crying when I'm praying. I was crying so hard. Nikarudi kulala. So hakuna mtu niliambia hiyo kitu. Nikamaliza 2 days. So ndo jana usiku tena Chira amerudi kwa ndoto yangu. Please, please you guys, I'm tired. Mimi sina mahusiano na yeye. Sina mahusiano na huyo kijana, mi simjui. Please, please, sina mahusiano na yeye haki. And sitaki kumuona tena kwa ndoto yangu kwa sababu inakuwa scary. Hii ya pili yenye alinikujia ilikuwa very scary. Alikuja na the same, hiyo ndoto niliota ilikuwa the same same but different face. Yani uso yake ilikuwa imechange. Alikuwa amekasirika, ni kama amenikasirikia, hata ingekuwa ni yani hivi angenishika aniue guy. Oh my goodness. Na hiyo time alikuwa ananikujia like ananiongelesha kwa ndoto, ananiongelesha na pale nimesimama hapo kwa hiyo mti nilikuwa najikojolea. Mimi kugutuka kwa ndoto nikapata nimejikojolea kwa kitanda. Oh my goodness. What? Nilipata nimejikojolea. Oh my goodness. Sijui hata kama mattress itaoza. So please, please, please. And another thing, mimi huwa nikiota ndoto since nikuwe mdogo, nikiota ndoto huwa ina happen, na nikiota ndoto inakuanga exactly, inakuanga ya ukweli. Sijaijua ni gani, but I always say ni gift from God. Mi nikiota ndoto, sahii nikwambie niliota ndoto, umeenda maybe umeumwa na inzi, ama nimeota ndoto, umeenda ukakunywa mafuta mingi ukanona, ita happen exactly. Like sitaki kusema vitu mbaya, sitaki kusema about death, but nikiota ndoto mtu amekufa, you will die. Nikiota ndoto uligongwa na pikipiki ukakufa, it will be pikipiki na you will die exact spot. Nikikwambia ulikufia kwa bridge, utakufia kwa bridge. But Chira told me yeye vile alikuwa kwa club. Nilimwambia Chira walisema ulikuwa umelewa. Chira he told me no, sikuwa nimelewa. Nilikuwa kwa club yes, na kuna watu nilikuwa nimeenda nao kwa club, but kutoka kwa club nilitoka mimi peke yangu. Na kutoka mimi peke yangu nilifuatwa na watu. Kuna watu walikuwa wananifuata nyuma. Na watu walikuwa wanamfuata nyuma, Chira alikuwa na wasuspect. So akatoa simu. Kutoa simu ile vile anataka kupigia mtu hivi. Sasa hakuniambia nani alikuwa anapigia. Akasema alikuwa anatoa simu anataka kupigia mtu. Hawa watu wakakuwa wamemfikia na ndo wakamnyang'anya simu na ndo wakampiga. Na by the way, simu ya Chira iko wapi? Sijui. So Chira aliniambia wakamnyang'anya simu na ndo wakaenda wakamtandika vibaya sana, vibaya sana.
And part of his body sijui. So Mr. Faustin, I don't know who you are, but please, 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 whoever Mr. Faustin is or Mr. Faustin, please sema tu ukweli what happened to Chira. That's all. Please, TWD, usioneshane, please. I'm scared. They may kill me. I'm scared. Oh my goodness, these people, they are evil. They killed Chira. Please, I beg you, please. Eka hii kitu wazi, Chira afanyiwe justice. I don't want to dream about Chira again because Chira ananikujia kama amenikasirika. I hope next time akinikujia kwa dream atakuja akiwa happy. Na if atakuja tena kuniambia anything, nitakuja kukuambia. Yeah, I will come to tell you. Natetemeka jamani, Mungu wangu. Oof. I'm shaking. Please, thank you. Ni hiyo tu peke yake. Thank you very much. Thank you very much. Thank you.
Yani mambo yanaendelea kulupuka, yanalipuka kila kuchapo. Sasa Chira pia naye amefata mwingine. Juzi alifata mwanaume, saa hii amemfuata mwanamke. Brian Chira babangu. Yule jamaa aliyeongelelea kuhusu hii mambo ya Ukambani, si kama inawezekana ifanyike tu, kama hao wote wanaosema ni ya ukweli kwamba yule amesema, yule alisema kwamba Brian Chira ako hell. Huyu naye alimtokea katikati ya usiku msitu, sijui ni msitu wa Ngong, sijui ni msitu gani. Only God knows. Na kama kweli Brian Chira alifanya kuuawa, hakugongwa, basi kuna watu watalipa katika hii dunia. Mnaona damu ya mtu, damu ya mtu ni nzito. Na vile venye walikuwa wanamsugua mpaka na brush ya kusugulia choo ndio yenye walikuwa wanamuonyesha nayo kwa matako. God is see.